Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupo tena katika mfululizo wa visa vya Qur'ani na tupo katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Kipindi kilichopita tumeonyesha kwamba Nabii Yusuf aliwatabiria ndoto wafungwa wenzake. Mmoja akamtabiria kurejeshwa kazini, akaendelea na kazi ya kutoa huduma ya vinywaji, na mmoja akamtabiria atanyongwa na ndege watakuja kula nyama yake kutoka kichwani. Kwa sababu alikuwa na confidence na anachosema. Aya inayofuata ya 42, Allah anasema waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, Yusuf yule aliyemwambia utasalimika, akamwambia yule ambaye ana uhakika atasalimika, atarudi kazini, akampa maagizo, bwana, utatoka jela na unarudi kazini, lakini utakaporudi udhkurni inda rabbik, kuwa unanitajataja huko mbele ya bwana wako, mbele ya mzee mfalme, mwambie niko jela huku bila makosa, ndo nimewekwa tu kizuizini, inatosha tena. Nitajetaje, udhkurni inda rabbik, nitajetaje huko kwa bwana wako, anamaanisha mheshimiwa mfalme. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, lakini shaitani alimsahaulisha. Uraiani kuzuri, ukishatoka jela unasahau tena ya jela, unafurahia maisha ya uwanja mpana. Kwa hiyo yule aliyetoka akarudi kazini, fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi, shaitani akamsahaulisha kumtaja Yusuf kwa bwana wake. Falabitha fi sijni bid'a sinin, Yusuf akaendelea kukaa gerezani kwa miaka kadhaa. Bid'u ni neno la Kiarabu linalo maana ya kuanzia 3 mpaka 9. Kwa hiyo si chini ya miaka 9 Yusuf aliendelea kukaa gerezani. Tunapumzika kidogo, tutakuja kuendelea baada ya mapumziko inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, Yusuf alimwambia mmoja katika wale watu wawili aliyowatabiria ndoto zao, yule aliyekuwa ana uhakika atasalimika, alimpa maagizo ya ziada, udhkurni inda rabbik, ukienda huko nje nitajetaje kwa mfalme ajue niko huku, labda anikumbuke na mimi kwamba sina makosa, nimewekwa tu kizuizini, atengeneze mazingira na mie nitoke. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi, shaitani akamsahaulisha, kwa sababu shaitani huwa anapenda ya shari kwa binadamu aharibikiwe. Hakupenda Yusufu atoke gerezani, alitaka abaki. Kwa hiyo huyu kijana akamsahaulisha asimtajetaje. Kijana akaendelea na maisha yake kama kawaida, akasahau kabisa kwamba alikuwa jela, kuna nini, kuna nani. Falabitha fi sijni bid'a sinin, ikawa ni sababu ya Yusufu kuendelea kukaa jela kwa miaka kadhaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema mwanzo, haya mambo kayafanya in series, ni ya muda na yana lengo lake huko mbele. Muda muafaka ulipofika, wakati jela Yusufu yuko jela, waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simani, mfalme mwenyewe wa nchi ya Misri akaoteshwa ndoto. Ndoto hii ilikuwa inajirudia rudia, kaota leo, kesho anaota tena, kesho kutwa anaota tena, jambo lile lile. Na mara nyingi ndoto inayojirudia huwa inampa mtu wasiwasi, kuona kama ina jambo, labda ina ujumbe hii ndoto. Ndoto ya kujirudia rudia unahisi kama kuna ujumbe ndani yake, lakini sio kila anayeota anajua tafsiri ya ndoto yake. Kwa hiyo huwa anahangaika kutafuta mtu wa kumpa tafsiri ya ndoto. Sasa mfalme naye aliota ndoto, akawaita wise men wake, wale watu wataalamu wa mambo hayo, makuhani, watu wa dini, dini zao wenyewe walizonazo, anawahisi hawa wana ujuzi wa kutafsiri ndoto. Akawaambia, inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ajafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisati ya ayuhal malau aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Mfalme kawaita watu wake, anawaambia ndoto anayoiona mara kwa mara. Ndugu waheshimiwa, Inni ara sab'a bakaratin, huwa naona ng'ombe saba simanin, wanene wazuri wenye afya. Yaakuluhunna sab'un ijafun, wanaliwa na ng'ombe saba dhaifu waliokonda. Yani kuna mijing'ombe saba minene inakuja kuliwa na ng'ombe saba dhaifu waliokonda. Ni kinyume cha mambo kwamba hawa wanene ndo wawaonee wale dhaifu waliokonda, lakini wale dhaifu ndo wanakuja kuwala hawa ng'ombe wanene walionenepa wenye afya. Lakini pia jengine ninaloona, wasab'a sumbulatin khudri, naona kuna mashuke saba yaliyostawi yamejaza. Wa ukhra yabisati, chini yake kunatokea vijishuke vingine yabisi vikavu, havina kitu. Yale mazuri nafasi yake inachukuliwa na haya mabaya. Ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa. Mfalme anawaita ni watu wake kwenye dola, watu wenye nyadhifa kadhaa. Akawaambia, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, aftuni fi ruyaya, hebu nipeni fatwa, nipeni maana ya hii ndoto yangu. In kuntum lirruya ta'burun, ikiwa mna ujuzi wa kuabiri ndoto, naomba mnipe tafsiri ya ndoto hii, inanishughulisha. Qalu adghathu ahlamin, waliokuweko pale wote mbele ya mheshimiwa hawakufahamu maana ya hiyo ndoto. Jawabu yao, kwa sababu hawakufahamu, wakamwambia mheshimiwa, adghathu ahlamin, hizi ni ndoto zisizo na mpangilio tu, zinakuja mtu akishashiba sana, hazina maana yoyote. Lakini pamoja na hayo, wama nahnu bitawili lahlami bialimin, sisi kwenye suala la tafsiri ya ndoto hatuna elimu, hatufahamu. Kwa hiyo aliowakusanya pale wote, hata mmoja hakuwepo aliyejua maana ya hiyo ndoto. Lakini wakati mfalme anazungumza na wale waheshimiwa, yule kijana wa kazi si anawasafu pale waheshimiwa, anawapa huduma ya kinywaji, akasikia ile kauli ya mfalme. Ile kauli ikamkumbusha maisha yake ya jela na taabiri ya ndoto waliokuwa nazo. Akamkumbuka Yusuf hapa. Waqala alladhi naja minhuma, pale ndo akasema yule kijana aliyeokoka katika wale wawili walioingia pamoja gerezani na Yusuf, akakumbuka na akamkumbuka Yusuf. Wadakara baada ummatin, amekumbuka baada ya kipindi kirefu cha kukaa uraiani. Alipomsikia mfalme ana shida ya tafsiri ya ndoto, akakumbuka uwezo wa Yusufu kule jela wa kutabiri ndoto au kutafsiri ndoto. Kwa hiyo yule kijana mwenye kufanya huduma ya vinywaji akasogea mbele ya mfalme na akamwambia, ana unabiukum bitawilihi faarsiluni, mimi ninaweza nikakuleteni tafsiri ya hii ndoto, lakini mnitume kwa mtaalamu. Mtaalamu wa ndoto namjua alipo, yuko jela. Nitumeni niende jela nikampe hii ndoto, alafu yeye atanipa tafsiri, nitakuleteni. Ndio maana akajisema yeye ana unabiukum. Yeye hana huo ujuzi, lakini anamjua mtaalamu wa hiyo ndoto. Kamkumbuka Yusuf. Ndio maana akasema kifua mbele, ana unabiukum bitawilihi, mimi nitakwambieni tafsiri ya hii ndoto. Faarsiluni, nitumeni nende jela, jela yuko mtaalamu wa ndoto. Akatumwa, akaambiwa basi nenda kwa huyo mtaalamu, mwambie kuna ndoto hii inamsumbua mfalme, anataka maana yake. Kwa hiyo yule kijana kweli akaenda jela kwa idhini ya mfalme, kapata pasi ya kuingia mpaka kule, akaonana na maabusu Yusuf. Alipofika akamwambia, Yusufu ayuha siddiqu, Yusuf, ewe kijana mkweli, wewe Allah amekupa uongofu, maneno yako mara nyingi yanakuwa ni saib, yako sawa sawa. Aftina fi sab'i bakaratin simani, kuna ndoto huku inasumbua, hawajaijua maana yake. Hebu tupe tafsiri ya ndoto ya ng'ombe saba wanene, yaakuluhunna sab'un ijafu, wanaliwa na ng'ombe saba dhaifu. Wa sab'i sumbulatin khudrin, na mashuke saba yaliyostawi. Wa ukhra yabisati, na mengine yanajichomoza chini yake yaliyokuwa yabisi. Yale mazuri yanatoweka, yanakuja yabisi, makavu, hayana kitu, hayakutia hata nafaka. Nipe tafsiri ya hii ndoto, la'alli arji'u ila nasi la'allahum ya'lamun, ili nirudi kwa watu kule, wana hamu ya kutaka kujua maana yake.
Niambie maana yake nikawaambie watu. Yusuf alayhi salam hakufanya ajizi, hakujikweza, kamwambia tu yule kijana tafsiri ya ndoto, wala hakuweka masharti. Qala, Yusuf akasema maana ya ndoto hiyo, tazrauna sab'a sinina da'aban, mtapata neema ya mazao miaka 7 mfululizo, mutalima na kuvuna vizuri. Lakini ushauri wangu sasa, huu ushauri wake katoa, fama hasadtum, mwambie mfalme hicho mtakachovuna katika miaka 7 ya neema, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni kwenye mashuke yake, kwenye magamba yake. Kama ni mahindi yasifunguliwe zile nguo zake, kama ni ngano iachwe kwenye mashuke vile vile, kama ni mpunga uachwe kwenye mashuke uhifadhiwe. Ile ni njia ya kukaa ile nafaka kwa muda mrefu bila ya kuharibika. Kwa hiyo kawapa tafsiri, halafu akawapa na ushauri. Kuna miaka 7 kuanzia sasa ya neema, mvua za kutosha, mutalima mazao mengi, mavuno yatakuwa mengi, lakini jitahidini mavuno haya muweke hakiba, na muyaweke hakiba kwa kuyaacha kwenye mashuke yake au kwenye kava zake, musiyatoe. Illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa mtayakoboa kidogo yale ambayo yatahitajika kwa chakula, kingi muweke hakiba, kwa sababu thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, baada ya miaka 7 ya neema kutakuja miaka 7 ya ukame, miaka 7 migumu. Yakulna ma qaddamtum lahunna, hii miaka 7 migumu itakuja kuila hii miaka 7 ya neema. Illa qalilan mimma tuhsinun, mtapata kidogo sana, labda cha kuweka mbegu tu, kidogo sana. Mtalima kwa bidii, lakini mavuno hayatopatikana kwa sababu utakuwa kuna ukame. Twende mapumziko, tutakuja kuendelea baada ya hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun. Baada ya miaka 14 hiyo, yani miaka 7 ya neema, limeni kwa bidii, mazao yawe mengi na muyaweke hakiba kwa kuyahifadhi vizuri ili yadumu muda mrefu. Baada ya miaka 7 kutakuja miaka 7 migumu ya ukame, hamtavuna isipokuwa kitu kidogo, labda cha kuweka mbegu, lakini chakula itakuwa hayatoshelezi. Baada ya hapo tena neema itarudi, itakuja mvua, watu wataokolewa, watapata mvua na mazao yatalimwa na kustawi kama kawaida yake. Thumma yati min ba'di dhalika amun, kisha utakuja mwaka baada ya hiyo miaka 14, fihi yughathu nnas, kwenye mwaka huo watu watapata mvua, ghaithi itakuwepo. Wa fihi yasirun, watakuwa na mazao, matunda ya kutosha ya kutengeneza asira, juisi juisi, pombe na vitu vingine. Yani neema itarudi baada ya miaka 14. Hapa tunajifunza kwamba unapokuwa na taaluma fulani yenye maslahi mapana kwa jamii, usibakhilie wala usiweke masharti kama hamjanipa hichi mie sifanyi hichi. Hili ni jambo lenye manufaa kwa umma, na sisi tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa manufaa ya watu. Kwa hiyo jambo lenye maslahi ya umma, jambo lenye maslahi mapana kwa raia, unatakiwa uwe mbele kulitekeleza kwa kutaka yale maslahi yake yapatikane, bila ya kujali watakaonufaika wapenzi wako au maadui zako. Unapofanya jambo ambalo linatija kwa watu, wewe unakuwa umewekeza sana upande wa Allah, kwa sababu kheri hiyo unaipata ukirudi kwa Mola wako. Tumeambiwa anayetengeneza sababu ya kudhurika mtu au kufa anahukumiwa kama kawaua watu wote, na anayetengeneza sababu ya kumuhuisha mtu au kumpa wepesi anahesabika kama kawahuisha watu wote. Kwa hiyo jambo kama hili lenye maslahi mapana ya umma, usiwe bwanyenye, usibakhilie. Ukitakiwa ushauri, ukiona wewe toa ushauri bure tu, wala usihitaji gharama au malipo yoyote. Ndicho alichofanya Yusuf. Kaendewa na ndoto, kaifahamu maana yake haraka sana, kajibu moja kwa moja kwenye ndoto. Mwambie mfalme kutakuwa na 1, 2, 3, lakini na ushauri wangu mimi afanye hivi na hivi na hivi. Kweli mfalme akaridhika na akafurahishwa na tafsiri ile na akafanya maandalizi kama alivyoshauriwa. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.